Unajua watu wangu, nimekuja tuongelee ka issue hapa. Unajiuliza mbona hii ushoga imeongezeka hivi, ama mbona kumekuwa na watu kwa society, watu wenye tunahitaji kuangalia, ama haya ni mambo tunataka kuangalia mambo tisa, mambo yenye za punguza hiyo LGBTQ ama kupunguza hii mambo ya unapata mtu analala na mtu wa same gender. Na vitu zenye zimeleta hizo ni nini? Leo nataka tu tuguzie mambo tisa peke yake zenye tutaongelelea, at least tupunguze hii kitu, ama ukuwa kama mzazi ama guardian ujuange place yenye ile role unafaa kucheza kwa mtoto wako ama kwa mtoto unaangalia, ndio hii mambo ipungue ama ndio usijipate kwa mess kama hii. Kitu ya kwanza tunataka kuongelea internet. Internet inaleta madhara gani? Kukua mtoto wako ako na access ya, unapata mtoto wa miaka 10, 12 ako na simu, ama unapata huyo mtoto, mkiwa mzazi unachianga mtoto wako simu, hujuangi nini anashindanga akifanya na simu. Unamwachia tu simu wewe, ama mtoto anatokea shule tu akuwa amechukua simu. Ukiwa kama mzazi, internet unafaa kulimitia mtoto wako akuwa at a young age, at least jaribu kumpunguzia. Kitu hiyo ya pili bado na hiyo internet ni marafiki. Kama anatembea na marafiki wabaya ama anatembea na marafiki unajua si rafiki straight ama si rafiki wazuri, as a guardian ama as a parent jaribu kuzuia. Sababu gani? Unaweza pata mtoto wako si mbaya, ama unaweza pata mtoto wako ako na heshima ama ako na njia mzuri ama ako na access ya simu, lakini hataki kufanya hiyo vitu za upuzi. Lakini wale rafiki anatembea na wao wenyewe ndio wanaminclude kwa hizo vitu. Sababu gani? Ukiwa kama mzazi ama ukiwa as a guardian, ukiona mtoto wako anatembea na mtu una notice huyu mtu si mzuri, jaribu tu kumkataza ama jaribu kumuongelesha. Sababu gani? Watu wengi tumefika penye tumefika leo ni wazazi kutuangalia, wazazi kutukua strict. Usitake kukuwa rafiki ya mtoto wako. Hapana, huwezi kuwa mzazi na ukuwe rafiki. Ukuwa mzazi ni kumkataza. Ukuwa mzazi ni kumuonyesha ile njia, mwelekeo mzuri, ndio afuate njia yenye inafaa. Na ndio maana inaambiangwa, ukitaka kuwa rafiki na mtoto wako ataenda na njia mbaya. Sababu gani? Utakaye kukosea rafiki yako, lakini as a guardian ama as a parent lazima ukataze mtoto ukiona anafanya kitu mbaya. Akikawa anatembea na marafiki zake, angalia marafiki anatembea na wao. Na kama wamekuja kutembea kwako na unasikia wameenda kwa room yake, hebu utaka kujua wakikaakaa ni nini wanafanya. Akikaakaa, hebu anataka kuangalia kwa hiyo room yake nini wanaendeleza. At least ndio kuwa uja play part kufanya hiyo kitu. Sababu unaweza pata makosa ni ya mzazi ama makosa ni ya mtoto. At least acha isikuwe makosa yako, acha ikuwe ni makosa yake. Kama atasikia kufanya hivyo, hutamkataza, lakini at least as a guardian jaribu kuangalia. Kitu ya pili ni mambo ya boarding school. Boarding school si mbaya, lakini unapatanga mtoto sababu hana resource ya hiyo kitu anahitaji. Tuseme kama mzazi hauna usaidizi ama uwezo, huyo mtoto ameenda shule ya boarding, lakini kuna mtoto amekuja ako na pesa ama ako na usaidizi, anaweza kumsaidia. Unapata sasa mtoto wako sababu ya shida ameingia kwa hayo majaribu, ama sababu ya njaa, kama venye unaonanga jela mtu akienda sababu hana kitu ya kukula ama hana usaidizi ama anataka favor fulani, unapata huyo mtoto ameingia kwa mambo hafai. Number 3 ni poor background. Hiyo kwanza sasa hata ndio inachangia mambo hii, mambo ya LGBTQ mingi sana. Na nimesema hivyo kwa nini? Mtu kama ako na njaa ama mtu hana usaidizi ama hana uwezo, unapatanga sababu kuna mwenye ako na uwezo na anafanya hayo mambo maovu, unapata sasa ameingiza mpaka mtoto wako kwa hiyo kitu. Na sababu mtoto wako amekuja na njaa, ama watu wengi unaona leo wako LGBTQ ama wengi wanafanya mambo za malaya ama wanafanya mambo mbaya, wengi wanafanya hayo mambo sababu tu ya nini? Sababu tu ya njaa, kutoka kwa familia haina pesa. Sijasema ujihukumu kama mzazi, na sijasema mtoto ni vibaya kutoka kwa familia maskini, lakini hiyo ndio inakuanga cause kubwa sana ya watoto kujipata kwa hii mambo ya majaribu ya kuingia kwa hiyo mambo ya ushoga. Sababu gani? Kijana ametoka kwa familia maskini na anataka kukaa kama watoto wenye wametoka kwa familia ya kitajiri. Kwa hivyo atafanya mambo mbaya ama mambo maovu sababu ya njaa ama mambo ya kukosa. Ndio nasemanga at least as a parent, zaa watoto unaweza kulea. Hata kama uko na uwezo wa kulea watoto wawili wasome vizuri na waishi maisha mazuri, lea hao. Wacha kulea watoto saba. Kwa sababu wakiteseka, utapata wanafanya mambo maovu, either ya umalaya ama ushoga, ndio wakule. Number 3, ni watoto wa, number 4 ni watoto wa single mothers. Najua watu wengi watasema, hapana, watoto wa single mother hawakuwangi. Kwa nini nimesema single mothers? Ujue sisi wanaume tunapeananga tough love. Wanawake wanapeananga sweet love. Sweet love ni gani? Mtoto akianguka sahi, ukuwa kama mama yake, unamwambianga pole. Lakini mi kama mwanaume namuulizanga, nini nakuangusha wewe? Abu amka hapo. Sababu gani? Unataka kuonyesha mtoto hii dunia Hakunanga kubembeleza. Hakuna ile dunia, mimi naweza kukubembeleza leo, lakini kesho huko nje hakuna mtu atakubembeleza. Kwa hivyo ni nini? Anza ku receive reality ya dunia leo. Mtoto akikosea mahali, mama anamfichianga makosa. Mwanaume anamwambianga hapo sipendi. Kama ni vita, inakuwa ni vita dakika hiyo. Mama anapatanga sababu ya mapenzi ya utamu, hiyo sweet love, ni ngumu sana aambie mtoto ukweli. Na akiona mtoto anakosea, ni ngumu sana amkosoe. Lakini mzazi wa mwanaume anajua kukosoa mtoto. Ndio mimi nasemanga, as a parent, kama wewe ni single mother na mtoto wako amefikisha, kijana wako amefikisha kutoka 9 years kwenda juu, mpeane kwa baba yake. Wacha baba yake aishi na yeye, wacha amuonyeshe kuishi maisha ya wanaume. Sababu gani? Sisi wanaume tunakuwa na maisha yetu yenye tunaishingi. Na ndio kuwa mwanaume timamu, lazima upitie kwa mikono ya mwanaume mwingine ndio ugrow. Lakini huwezi kaa na wanawake ama huwezi lewa na mwanamke alafu tena ukuwe mwanaume timamu. Sababu gani? Utakuwa weak, utakuwa sweet sana, utakuwa una overdo mambo yenye haihitajiki. Cause ujue mostly single ladies wanataka kulea mtoto venye, yani anataka kumlea kama kiumbe, kama mwanaume haexist kwa hii dunia. Wanawake wengi in their mindset huwa wanataka kulea mtoto hata haexistingi hii dunia wa kijana. Kijana sweet, sijui kijana nini, kijana nini, na bado wao wanawake wanaanza kusema hao vijana wamekuwa weak men. Na wewe mwenyewe ndio umelea weak man. Haya, kitu ya tano ni absent fathers. Sisi kama wanaume kuna mistake najua tunapitianga ama tunafanyanga na hatujuangi. Ukiwa mwanaume na ukijua uko na mtoto wa kijana ama uko na watoto, si kila siku kwenda klabu, si kila siku kwenda kwa nyumba saa 8 usiku, si kila siku kuja ukuwa umelewa. At least hata kama weekdays hutapatikana, at least Sunday ama Saturday chukua familia yako, tembea, watembeze, shinda kwa nyumba, taka kujua hawa vijana ama huyu kijana wako ana grow aje, ako na tabia gani, ni nini mzuri, nini anafanya mbaya. Kwa sababu gani? Ujue as a parent ama as a guardian, wewe kama mzazi wa mwanaume, wewe ndio utaweza kulea kijana wako na njia mzuri. Wazazi wengi sasa ama wanaume wengi tumekuwa kazi yetu ni kusaka pesa ama kutafuta pesa ama kufanya nini. Unapata sasa hata upati time na watoto wako. Sababu gani? Watoto wamekuwa, watoto ni kama wanajilea. Wengi wanalewa na wasichana wa kazi. Sijasema msichana wa kazi ni mbaya, lakini at least as a parent, ile siku hayuko kazi, shinda nyumbani, taka kujua watoto wako huwa wana behave aje, huwa wanasumbua mfanyikazi, huwa wanafanya aje, at least. Na si baba tu peke yake, hata mkiwa wazazi wote wawili, at least ile siku ya hayuko kazi, shinda na watoto wako, lakini at least mama zao wanashindanga nao weekends. Sisi wanaume ndio hatupatikanangi. As a parent ama as a man, jaribu ile siku hayuko kazi, kaa na watoto wako, waongeleshe, waonyeshe yale mambo yanafaa. Chukua kijana wako, zungukeni na yeye. Kama ni gari endeni car wash kuoshesha na yeye. Kama mweni car wash, at least osheni na hiyo gari na yeye. Kaa na yeye uonyeshe wanaume wanafanyanga mambo aje. Kaa na yeye umkataze mambo yenye unaona ufala. Kwa sababu kama mimi nilikuwa kijana mdogo, babangu alikuwa anakuja akiona kitu nimefanya haifai, ananiambia wanaume hawafanyangi vitu hivyo. Nikienda nimetembea nilikuwa nimeweka mikono kwa mifuko, ananiambia mwanaume haingizangi mikono kwa mfuko akitembea. At least naanza kuona wanaume ni nini. Na saa yenye naona baba yangu mambo yenye anafanya, at least nakuwa kwa part yake. Hata sisi wanaume tuna playing part kubwa sana kulea watoto hawa hawafai. Kwa sababu gani? Unapata wewe mwanaume unafikirianga tu kazi yako ukikuja ukimatia mama yao pesa ati umelea. Hapana, kulea tu si kuzaa na kugharamika mahitaji. Hata yenye unakaa na huyo mtoto 1 hour ama 2 hours mnaongea, inakuanga ni better sana. Kitu ya sita ni taste of good life. Unapata mtoto ametoka kwa maisha ya kimaskini lakini anataka kuishi maisha mzuri. Mtoto anataka kuflex kwa internet, mtoto anataka kuonekana ako na pesa, mtoto anataka kuishi maisha yenye watoto wengine wako kwa familia za pesa wametoka. Huyo mtoto atapata amefanya mambo mbaya ama amefanya ako na tamaa. Kama sisi kwanza young generation, wacha kukimbilia pesa, wacha kukuwa na tamaa ya utajiri. Enda na pace yako. Kama unaweza unapata 300, ridhika na hiyo 300. Wacha kukua na 300 na unataka kuishi maisha ya mtu ako na milioni 10. Utafanya mambo mbaya. Kitu ya saba ni laziness. Ukuwa lazy ama ukuwa mtu lazy, utafanya mambo ya ufala sababu hutaki kuchoka. As a man unafaa kukua ukifanya kazi. Story ya kushinda hapo ukijirembesha rembesha ama ukitaka kushinda ukitembea na watu na wanawake na huna pesa, hiyo ni kitu unafaa kuachana nayo. Na mwanaume unafaa kukua, kama umejua ulizaliwa kuwa mwanaume ama as a male man, sababu sana sana siku hizi man kila mpaka wanawake wanajiita man. Nasema as a male man, work hard, tafuta pesa yako, wacha kutegemea vitu za kupewa. Kitu ya nane ni guidance and counseling. Ukiwa mzazi, angalia mtoto wako anatembea na njia gani. Mtoto wako muombee, mtoto wako mtembeze kwa njia mzuri. Mtoto wako mkisikia kuna mahali kuna ka nini kana conference kanaenda kwa vijana ama wasichana, peleka mtoto wako. Wacha huyo mtoto associate na watoto wengine. Wacha huyo mtoto mwingine akae kama anataka sikizana na watoto wengine. Wacha huyo mtoto akuwe ana relate na watoto wengine akigrow. Wacha kufungia mtoto, wacha kufanyia mambo ya kusema ati sababu unampenda ataenda kuvuta bangi. Heri mtoto anavuta bangi kuliko mtoto hakusaidii. Heri mtoto, watu wengi wanavuta bangi kuja lakini wanafanya mambo yao. Ukiwa mzazi, kitu ingine ya wazazi, ati unaaminingi msichana wako anafaa kutembea na msichana rafiki yake peke yake. Asama, ama ni mtoto wa kijana unafaa, ati kuna ule mtoto wa kijana fulani unafaa kumtrust na yeye kijana ndio anafaa kutembea na yeye. As a parent, jaribu tu please. Wacha atembee, wacha apumue hewa ya nje, wacha akae. Hata wewe mzazi unasikianga uko sawa ukitembea ukipata hewa ya nje. At least waombeeni watoto wenu, wasaidieni. Hiyo ndio ya mwisho ya tisa. Tuombee watoto wetu. Ukuwa mzazi, ombea mtoto wako sana. Na ukiomba maombi yako, include mtoto wako. Ambia Mungu akulindie mtoto wako, asipatane na marafiki waovu, asipatane na mambo maovu, na asikuwe na tamaa mbaya tena. Yes, tunakuwa na tamaa ya kutajirika, lakini usitamani sana. At least tuombee, tuwa guide, kalisha mtoto wako chini. Hebu jiulize wewe kama mzazi, mara ya mwisho kukalisha mtoto wako chini ukamuongelesha ilikuwa lini? Mara ya mwisho kumwambia hao mambo anafanya si mazuri ni lini? Mara ya mwisho kumwambia marafiki anatembea nao ni lini? Kaa chini na mtoto wako, wacha aongee kenye iko kwa roho, wacha akuambie venye huwa ana feel. Muongeleshe, sababu wewe umekuwa mzazi wake, wewe ndio yule mtoto anaweza mtrust, muamini haraka ama anaweza muelewa haraka sana. Na ukifanya hayo, imagine tutakuwa tunaenda na njia yenye inafaa. Asanti na Mungu awabariki.